Matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Trump asema Ukraine inaweza kuyakomboa maeneo yake yote yaliyotekwa na Urusi. Tunachokifahamu kufikia sasa kuhusu kinyang'anyiro cha urais Malawi. Dawa mpya ya kupambana na virusi vya ukimwi kupatikana kwa bei nafuu. Rais Chakwera akubali kushindwa uchaguzi Malawi. Je, kweli Trump amemaliza vita saba vilivyokuwa vigumu kuisha? Ndege zisizo na rubani zaishambulia boti ya misaada ya Gaza katika maji ya Ugiriki. Mwandishi habari wa Australia aliyefukuzwa kazi kwa ujumbe kuhusu Gaza alipwa dola zipatazo 150,000. Rais wa Somalia asema amenusurika majaribio kadhaa ya Al-Shabaab yaliyolengwa kumuua. Naam. Natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Kiev inaweza kushinda Ukraini yote na kurejesha katika hali yake ya awali, kwa hivyo kuashiria mabadiliko makubwa katika msimamo wake kuhusu vita vya Urusi. Katika chapisho kwenye jukwaa lake la kijamii la Truth Social, amesema Ukraine inaweza kurudisha mipaka ya asili kutoka mahali ambapo vita hivi vilianza na msaada wa Ulaya na NATO kutokana na shinikizo kwa uchumi wa Urusi. Maoni yake yamewadia baada ya mazungumzo ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yaliyofanyika baada ya Trump kulihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York kwa siku ya Jumanne. Trump amerudia kuelezea nia yake ya kumaliza vita, lakini hapo awali alionya kwamba mchakato huo unaweza kuhusisha Ukraine kutoa eneo fulani, matokeo ambayo Zelensky amekuwa akiyakataa mara kwa mara. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amekubali kushindwa na kulihutubia taifa la Malawi kuwa anafanya hivyo kwa heshima nia yao ya kutaka mabadiliko ya serikali. Rais Chakwera akihutubia taifa kabla ya matokeo ya uchaguzi mkuu kutangazwa leo mchana. Matokeo ya awali yalionyesha mpinzani wake rais wa zamani Peter Mutharika ameongoza vyema akijizolea takribani asilimia 66 ya kura zilizohesabiwa kufikia Jumanne. Chakwera alikuwa amepata asilimia 24 tu. Katika hotuba yake, Chakwera alitambua matokeo ya kura ya awali, jambo ambalo lilionyesha mpinzani wake Peter Mutharika alikuwa ameongoza kwa kiasi kikubwa. Chakwera anasema amempigia simu Mutharika kumpongeza kwa ushindi wake wa kihistoria. Alithibitisha kuwa alifika mahakamani jana kujaribu kuzuia matokeo yaliyotangazwa yasitangazwe, lakini akasema anakubali uamuzi wa mahakama kwamba tume ya uchaguzi lazima iendelee na kutangaza matokeo. Chakwera pia amesema wa Malawi, kama mko upande wa kushindwa au kushinda, tafadhali muwe na amani. Tunachokifahamu kufikia sasa kuhusu kinyang'anyiro cha urais Malawi.
Hapa ni muktasari wa kile ambacho kimekuwa kikitokea nchini Malawi, huku taifa hilo likisubiri kwa hamu kutangaza rasmi kwa matokeo ya uchaguzi wa urais. Rais Lazarus Chakwera amekubali kushindwa katika hotuba yake ya moja kwa moja kwa taifa. Anasema aliyekuwa Rais Peter Mutharika amechukua uongozi usioweza kushindwa na amempigia simu kumpongeza. Mutharika alitawala Malawi kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2020 aliposhindwa na Chakwera. Benki zote na maduka mengi katika mji mkuu Lilongwe yamefungwa kwa siku hiyo, kwani kulikuwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa maandamano, lakini wa Malawi wamesalia kuwa na amani huku Chakwera akiahidi kukabidhi madaraka. Tume ya uchaguzi inasema bado inakagua matokeo kabla ya kutangaza rasmi. Awali Chakwera alitoa wasiwasi wa kutokea machafuko na alisema alitarajia tume kuyashughulikia hata kama ameshindwa. Dawa mpya ya kuzuia HIV imepatikana kwa gharama ya chini katika zaidi ya nchi 100 za kipato cha chini ndani ya miaka miwili, hatua inayotarajiwa kuwapa mamilioni ya watu fursa ya matibabu na uwezekano wa kulete ulimwengu karibu na kumaliza janga la ukimwi. Dawa hiyo iitwayo Lenacapavir na inayotolewa kwa njia ya sindano inatazamiwa kuanza kutumika mapema mwishoni mwa mwaka huu kwa gharama ya shilingi dola zipatazo 28,000 kwa kila mtu kila mwaka. Lakini tangazo la Jumatano linaahidi kupunguza bei hiyo hadi dola zipatazo 40 pekee, karibu asilimia 0.1 ya gharama ya awali. Toleo la bei ya chini lililotolewa mwaka 2027 katika nchi 120 za kipato cha chini na cha kati. Wanasayansi wanasema dawa hiyo huzuia virusi visijizalishe ndani ya seli. Mpango huo wa kihistoria wa kutoa dawa kupunguza makali ya virusi kwa watu wenye virusi vya ukimwi katika nchi zinazoendelea ulisimamiwa na rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton baada ya mazungumzo na makampuni ya dawa. Makubaliano hayo yaliyotangazwa Jumatano yaliafikiwa kati ya wakfu wa Clinton kwa ushirikiano na Gates Foundation kwa makundi mengine ikiwa ni pamoja na taasisi ya utafiti wa Afrika Kusini WITS RHI. Rais wa Marekani Donald Trump ameorodhesha vita anazodai zimemalizika kuwa ni kati ya Israel na Iran, Pakistan na India, Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, Thailand na Cambodia, Armenia na Azerbaijan, Misri na Ethiopia, Serbia na Kosovo. Idadi ya vita hivi ilidumu kwa siku chache na haijulikani ikiwa baadhi ya mikakati ya amani itadumu. Wakati Trump alidai mazungumzo yaliyopatanishwa na Marekani yalimaliza mzozo wa siku 4 kati ya India na Pakistan, serikali ya New Delhi ilichukua jukumu la Marekani. Mwezi Juni, Marekani ilishambulia maeneo ya nyuklia nchini Iran, hatua inayoonekana kumaliza uhasama wa siku 12 na Israel, lakini wataalamu wanasema hakujawa na makubaliano ya amani ya kudumu. Meli aina ya Flotilla iliyobeba msaada katika ukanda wa Gaza imeripotiwa kushambuliwa na ndege isiyo na rubani katika maji ya Ugiriki. Wanaharakati wanaoandaa msaada huo wamesema kulikuwa na mlipuko na mawasiliano yao yalitatizika. Boti hizo hapo awali zilikuwa zikitoka katika bandari ya Hispania na zilitangaza nia yao ya kuvunja kizuizi cha jeshi la Israel cha vikosi wanamaji katika ukanda wa Gaza. Sambamba na tukio hilo, vifaru vya Israeli vimeripotiwa kuingia katikati mwa mji wa Gaza. Mashambulio ya pande zote za Israel katika mji wa Gaza yamezidisha mzozo wa kibinadamu huko. Siku ya Jumanne, rais wa Marekani Donald Trump alikutana na viongozi wa Arabu na Waislamu katika mmoja wa mataifa kujadili usitishwaji vita huko Gaza, kuachiwa kwa mateka na utawala wa baada ya vita huko Gaza. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi moja kwa moja jiunga na shirika la DW katika matangazo ya awamu ya pili, ambapo ni ripoti za waandishi wa habari wa DW, ambapo awamu hii ya pili nashirikiana na shirika la DW.
Mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow ili utufuatilie. Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea hii leo ambapo viongozi mbalimbali wameendelea kutoa hotuba zao. Jioni, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehutubia mkutano huo mjini New York akizungumzia vita vinavyoendelea nchini mwake, ambapo ameonya kwamba Urusi inapanga kuvieneza vita kote barani Ulaya na kuutaka umoja huo kuhusika kikamilifu. Bakari Ubena na taarifa hiyo.
Umepangwa kuendelea hadi Jumatatu ambapo jumla ya wakuu wa nchi na serikali wapatao 150 na wawakilishi wengine wa kitaifa wakitarajiwa kutoa hotuba zao. Zelensky amesema katika hotuba yake kwamba uhalisia wa sasa wa dunia unaonyesha kuwa ili nchi yoyote iweze kuishi kwa kuwa na hakikisho la usalama ni lazima iwe na washirika imara na silaha.
Only strong partners and only our own weapons.
Aidha, Zelensky ameulaumu pia mfumo wa Umoja wa Mataifa kushindwa kuchukua hatua za kumaliza vita katika nchi yake pamoja na Somalia na kwengineko, akisema taasisi hiyo imebaki tu kutoa matamko yasiyosaidia chochote. Kwa upande wake, mfalme wa Uhispania Don Felipe wa sita amehutubia pia leo katika mkutano huo unaoitaka jamii ya kimataifa, akisisitiza kuwa vitu hivyo ni muhimu sana, hasa katika nyakati hizi ambapo dunia inakabiliwa na mizozo kama vile vita vya Ukraine na huko Mashariki ya Kati. Zaidi ya hayo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapanga kujadili mada ya teknolojia ya akili mnemba katika wakati ambapo watu karibu 200 wakiwemo wataalamu wa masuala ya teknolojia, wanasiasa na washindi wa tuzo ya Nobel wakitoa wito kwa mataifa kote ulimwenguni kuchukua hatua za kudhibiti matumizi ya akili mnemba. Katika kikao kilichopita cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, watu hao walisaini nyaraka ya pamoja na kueleza kuwa akili mnemba, yani AI, ina uwezo mkubwa wa kuendeleza ustawi wa binadamu, lakini mwelekeo wake wa sasa unadhihirisha hatari ambazo hazijawahi kushuhudiwa, wakitoa wito kwa serikali zote duniani kuchukua hatua madhubuti kabla hali haijawa mbaya zaidi na isiyodhibitiwa. Kundi la watu hao limehimiza pia kuwepo sheria za kimataifa za kudhibiti teknolojia hiyo, hasa kwa matumizi yatakayodhihirishwa kuwa hatari, mfano matumizi ya teknolojia ya AI katika miundombinu ya silaha za nyuklia au aina yoyote ya mfumo hatari wa silaha. Mifano mingine iliyotolewa ni kuiruhusu akili mnemba kutumiwa katika vitendo vya kuwachunguza watu wengi, kughushi taarifa za mtu au hata mashambulizi ya mtandaoni.
Asante sana Bakari Ubena, tutazidi kufuatilia yanayojiri katika mkutano huo ambao unaendelea katika jimbo lile la New York nchini Marekani. Naendelea kupokea taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tunashirikiana na shirika la DW katika matangazo yetu ya pili ya ripoti za waandishi wa habari. Watu kadhaa wameuawa hii leo kwenye mashambulio ya jeshi la Israel huko Gaza, huku Italia ikilaani kushambuliwa boti za misaada zinazoelekea Gaza. Zainab Aziz na taarifa.
Gaza City ambapo maelfu ya watu wamelazimika kuukimbia mji huo. Rais wa Marekani Donald Trump alikutana na viongozi wa nchi za Kiislamu katika Umoja wa Mataifa mjini New York siku ya Jumanne kwa mazungumzo ambayo yalilenga usitishaji wa kudumu wa vita, kuachiliwa kwa mateka wa Israel na kuutatua mgogoro wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Italia Guido Crosetto amesema nchi yake imepeleka meli ya kikosi cha wanamaji kuzisaidia boti za misaada zinazoelekea Gaza baada ya waandaaji wa msafara huo kusema boti zao kadhaa zililengwa na ndege zisizo na rubani pembezoni mwa bahari ya Ugiriki. Mwanaharakati Simone Zambrin anaeleza.
Israele negli ultimi giorni si è espresso.
Katika siku za hivi karibuni, Israel imeeleza kwa kusema harakati yetu itazuiwa. Hivyo kauli hiyo imefungua matukio kama haya yanayotokea kuanzia uvamizi hadi mashambulizi zaidi. Kwa hiyo tunaomba mataifa yetu kupinga haya yote.
Tunayaomba yatume ishara kali kwamba haya yote hayakubaliki. Ushiriki wa mataifa yetu katika mauaji ya kimbari lazima ukomeshwe sasa.
Nel genocidio deve fermarsi.
Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kufanyika uchunguzi huru kuhusu madai ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya boti za misaada zinazoelekea Gaza. Wakati huo huo, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wamesema ndege isiyo na rubani ya Israel imedondoka kwenye makao yao makuu, lakini haikusababisha hasara yoyote. Kikosi hicho kinachojulikana kama UNIFIL kimesema kuruka ndege za Israel zisizo na rubani juu ya anga ya Lebanon ni kitendo kinachokiuka azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 1701 lililowezesha kuvimaliza vita vya miezi 14 kati ya Israel na Hezbollah mnamo mwaka 2006. Kikosi hicho cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani kimesema ndege hiyo isiyo na rubani haikuwa na silaha bali ilikuwa na kamera. Kwa mujibu wa taarifa, jeshi la Israel baadaye lilithibitisha kuwa droni hiyo ilikuwa yao.
Asante sana Zainab Aziz kwa taarifa hiyo kutokea Mashariki ya Kati, hasa inayofungamana na usalama kule Gaza na mashambulio ya Israel. Hata kabla ya matokeo ya mwisho ya uchaguzi kutangazwa nchini Malawi, tayari Rais Lazarus Chakwera amekubali kushindwa na mpinzani wake Peter Mutharika ambaye aliwahi kuwa rais kati ya mwaka 2014 na mwaka 2020 na anayebashiriwa kushinda baada ya kuzoa zaidi ya asilimia 60 ya kura zilizohesabiwa. Lubega Emmanuel na taarifa hiyo.
Alikuwa anaongoza kwa zaidi ya kura asilimia 60 zilizohesabiwa. Rais Chakwera ametoa tamko kwamba amekwisha kumpigia simu Mutharika na kumpongeza kwa ushindi.
Fellow Malawians, 2 nights ago,
Wamalawi wenzangu, usiku wa juzi tume ya uchaguzi ya Malawi ilitangaza matokeo yaliyohakikiwa ya uchaguzi wa uraisi kutoka mabaraza 11 na kufikisha jumla ya mabaraza 24, yakiwa yamesalia matokeo ya mabaraza 12 mengine. Kutokana na matokeo hayo rasmi, ilikuwa wazi kwamba mpinzani wangu mkuu Mheshimiwa Profesa Arthur Peter Mutharika wa chama cha Democratic Progressive Party tayari alikuwa amejiwekea uongozi wa uhakika na ndiye mshindi mtarajiwa wa uchaguzi wa uraisi.
of the presidential election.
Awali Rais Chakwera alikuwa amewasilisha shauri katika mahakama kuu akipinga matokeo kwa madai kuwa palitokea udanganyifu, lakini hapo jana mahakama hiyo ilitupilia mbali shauri hilo ikisema kuwa madai yake hayakuwa na msingi wowote. Kabla ya uchaguzi huo kufanyika wiki iliyopita, wagombea wawili hao, Chakwera mwenye umri wa miaka 70 na Mutharika mwenye umri wa miaka 85 ndio waliobainika kuwa na mvuto mkubwa kuliko wagombea wenzao 15 kwenye kiti cha urais. Katika kampeni zake, Mutharika wa chama cha DPP alitumia kauli mbiu ya kurejelea uongozi uliothibitika kuleta maendeleo ya kiuchumi katika nchi hiyo inayoorodheshwa kwa miongoni mwa mataifa maskini kabisa barani Afrika. Kulingana na wapiga kura, swala la mfumuko wa bei za bidhaa muhimu ikiwemo chakula, mafuta na mbolea lilikuwa nyeti katika kuongoza maamuzi ya nani wamchague safari hii. Rais Chakwera wa chama cha MCP amekosolewa vikali kwa kuzorotesha uchumi wa nchi na kusababisha hali ngumu ya maisha, hasa kutokana na kushindwa kufanya maamuzi stahiki na wakati mwafaka. Licha ya umaskini wake, taifa hilo dogo la kusini mwa Afrika limekuwa na historia ya aina yake ya ubadilishanaji madaraka kwa njia ya chaguzi za kidemokrasia. Itakumbukwa kuwa Chakwera alimshinda Mutharika katika uchaguzi uliorudiwa mwaka 2020 baada ya matokeo yake kufutiliwa mbali na mahakama kwa msingi kwamba zoezi hilo liligubikwa na mapungufu mengi. Hii ilikuwa baada ya nchi hiyo kushuhudia ghasia kufuatia uchaguzi wa mwaka 2019. Kakake Mutharika, Bingu wa Mutharika, alitawala nchi hiyo kati ya mwaka 2004 hadi 2012 alipofariki akiwa madarakani. Rais Chakwera ameelezea kuwa katika siku zilizobaki za utawala wake atapanga kukabidhi madaraka kwa amani.
Asante sana Lubega Emmanuel kwa taarifa hiyo kutokea eneo lile la Malawi, Afrika ya Kusini. Rais anayeondoka madarakani nchini Malawi, Lazarus Chakwera, amekubali ameshindwa na rais wa zamani Peter Mutharika katika uchaguzi wa urais uliofanyika Septemba 16. Tupokee mahojiano haya.
Wana uwezo wa kubadilishana madaraka kwa njia ya amani.
Kwa sababu utakumbuka tangu 2012 mpaka leo tumeona wakibadilishana kwa amani kabisa. Ni utamaduni mzuri kwa Malawi, ni kitu ambacho kwa kweli ni fundisho kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati kuheshimu katiba, lakini kuwepo na kupokezana madaraka kwa njia ambazo ni za kistaarabu pasipo kung'ang'ania madaraka bila matakwa ya wananchi wenyewe.
Tugusie swala la demokrasia na hasa tukimkumbuka kiongozi wa zamani wa Malawi Hastings Kamuzu Banda, ambaye yeye atakumbukwa kwa kuanzisha mfumo wa kidemokrasia ambao ulimwondoa madarakani yeye mwenyewe, lakini mfumo huu unaonekana bado umeendelea kushika mizizi katika taifa lake, na anaonekana sasa hivi anakumbukwa kama mtu ambaye aliendeleza demokrasia zaidi kuliko baadhi ya viongozi wa nchi za Afrika Mashariki ambao wametangulia.
Sifa kubwa ya Hastings Kamuzu Banda, alikuwa ni kiongozi ambaye kwanza alikuwa ni msomi na lakini pia aliweza kuwekeza sana kwenye elimu. Lakini Kamuzu Banda licha ya kwamba alikuwa na utawala wa kiimla, kiubabe, alikuwa pia na uwezo wa kukubali mitizamo ya watu wengine. Ndio maana tunaona mara tu baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1994 alikubali kushindwa na Bakili Muluzi na akaamua kumwachia madaraka. Matatizo ya mataifa mengi kama sisi Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi yanatokana na wale waasisi wetu hawakuweka mifumo mizuri ya kupokezana madaraka, hawakuweka katiba nzuri, kitu ambacho Kamuzu Banda aliweza kuimarisha katiba nzuri, aliweza kuweka tume nzuri ya uchaguzi, aliweza kuimarisha jeshi la polisi ambalo sio kandamizi, jeshi ambalo linajali raia wake vizuri, jeshi ambalo linafanya usawa. Lakini pia aliweza kuweka mahakama ambayo ni huru. Ndio mambo ambayo kwa kweli wa Malawi wanapaswa kujipongeza kutokana na mwasisi wa taifa hilo Hastings Kamuzu Banda.
Chakwera kabla ya kukubali kwamba ameshindwa na Mutharika alikuwa ameonyesha dalili za kutaka kuyapinga yale matokeo kwa kupeleka shauri mahakamani, lakini mahakama ikawa imesema kwamba tume ya uchaguzi inao uhuru wa kuweza kutangaza matokeo kwa sababu inayo mamlaka kamili. Taasisi ambazo zinafanya kazi Malawi ukilinganisha na nchi nyingine, hali hii unaweza kuizungumzia vipi?
Labda kwanza hapo hapo kwa Chakwera, utakumbuka kwamba Chakwera mwenyewe amegombea mara ya nne sasa na Peter Mutharika, na kila mtu ameshawahi kumshinda mwenzake. Ndo sasa kuna ile hali ya ustaarabu kwamba kwa sababu mwenzangu nilimshinda na akakubali, kwa hata mimi mwenyewe pia ni hekima kwangu kuweza kukubali. Inahitajika tu kwa hizi nchi ambazo zipo kwenye michakato ya kiuchaguzi kujifunza kwa haya ambayo yanafanyika Malawi, kwa maana ya kwamba katika nchi za Afrika hatuwezi ama nchi zenyewe haziwezi kujenga maendeleo na uchumi imara huku zikipuuzilia mbali uwepo wa uimara wa kisiasa ama uwepo wa taasisi ambazo ni imara.
Asante sana hapo hivi Josephat Charo kwa udadavuzi huo mzuri kwa yale ambayo yanajitokeza kule Malawi katika uchaguzi. Wadau kutoka nchi 12 za Afrika wamekutana leo jijini Dar es Salaam katika kongamano la tano la ubora wa elimu kuzungumzia uimarishaji mifumo ya ugemaji wa rasilimali za elimu na namna nchi za Afrika inavyojenga mifumo dhabiti ya ndani kuboresha elimu katika nchi hizo. Florence Majani na taarifa hiyo.
Doto Mashaka Biteko ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika kongamano la tano la ubora wa elimu barani Afrika linalofanyika jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo leo, Waziri Biteko amesema urithi wa pekee ambao mtoto anaweza kupewa na ukamletea matokeo chanya ni elimu.
Ninaamini kuwa unaweza ukampa chochote mtu atakipoteza ama kukiharibu. Ninaamini kuwa unaweza ukampa mali mtoto, anaweza kuitumia vibaya. Ninaamini unaweza ukampa hata mke akaoa au mume akaolewa, ndoa ile inaweza kuvunjika. Jambo moja ninaloamini kuwa ukimpa mwanadamu kwa namna yoyote haliwezi kuharibika au kupotea, basi ni elimu.
Dr. Biteko amesema Tanzania na mataifa mengine ya Afrika yanatakiwa kuwekeza zaidi katika elimu, kwani elimu ndiyo nyenzo muhimu ya kuzalisha mawazo na bidhaa. Ripoti ya shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo OECD inabainisha kuwa elimu bora kwa wastani huchangia asilimia 20 hadi 30 ya ukuaji wa uchumi wa muda mrefu kwa taifa. Katika kongamano hilo imeelezwa kuwa nchi za Afrika Bado zinakabiliwa na changamoto ya ubora wa elimu hasa kwa shule za msingi. Taarifa ya Benki ya Dunia inaonyesha kuwa idadi kubwa ya watoto wa shule za msingi katika nchi za Afrika bado hawajui kusoma na kuandika. Kwa upande wa Tanzania, ripoti ya ubora wa elimu iliyotolewa na Ofisi ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI inaonyesha bado kuna changamoto ya uwiano wa mwalimu na mwanafunzi, ambapo mwaka 2024 mwalimu mmoja alikuwa akifundisha wanafunzi 51. Mratibu wa mtandao wa elimu Tanzania TENMET Martha Makala amesema kongamano hilo linalenga kuwakutanisha wadau ili kujadili kwa pamoja ni kwa namna gani rasilimali za elimu zitatumika kuleta elimu bora na jumuishi.
Lengo kubwa na madhumuni ya mkutano huu wa tano wa ubora wa elimu wa kimataifa ni kujadili namna bora ambayo tunaweza tukaboresha mifumo ya ugemaji rasilimali za ndani kwenye sekta za elimu. Tunapoongelea ugemaji wa rasilimali, tunamaanisha pia rasilimali watu, rasilimali fedha.
Akizungumza katika kongamano hilo, mkurugenzi wa muungano wa kitaifa wa elimu nchini Zambia, George Hamusunga, amesema kuna umuhimu wa kuongeza bajeti kwa ajili ya elimu jumuishi hasa kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kongamano hilo limefunguliwa leo Septemba 24 likiwa linabebwa na kauli mbiu isemayo kuendeleza mifumo ya elimu inayostahimili changamoto kwa maendeleo endelevu barani Afrika. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani kutuletea taarifa kutokea Dar es Salaam. Wakati huu basi ni wakati mwafaka msikilizaji, na kuomba simana kituo kufikia malengo yake uratibu katika hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account namba ni 012450 85217800 au till namba ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Paybill namba yetu ni 625625, account namba ni 012450 85217800 au till namba ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Na kurejesha kwenye studio za DW Bonn ambapo Josephat Charo ndiye nahodha pale, anashirikiana na Tatu Karema katika masuala ya kufahamu yanayojiri kwenye mitandao.
Miezi kadhaa baadaye, huduma ya kitaifa ya polisi bado inasema kwamba haifahamu kama alifariki na kwamba inaendeleza uchunguzi, lakini rais amekiri hadharani kwamba ni mmoja kati ya wale waliouawa.
Sasa aminiwe nani? Aminiwe nani?
Hapo sasa ndo swali ambalo linaleta mjadala.
Haya, watu wanasemaje?
Moja hapa anasema hiyo ni moja ya kauli za kiholela kabisa kutoka kwa utawala, hakuna uratibu. Hebu fikiria ishara tunazotuma kwa marafiki na maadui zetu.
Mhm.
Tunahitaji utakaso wa kisiasa tafadhali. Na mwingine hapa hakutaja jina, lakini anasema labda rais anajua mengi zaidi kuliko kinachoelezwa, mbona kauli yake inakinzana na ya mwanasheria mkuu?
Mhm.
Mbali na hayo, Charo, mimi nina swali kwako kabla ya kuendelea.
Naam.
Kwa nini wageni wakija aidha nyumbani ama mahala popote pale kunakuwa na maandalizi kupita kiasi?
Nafikiri ni kutaka kuonyesha kwamba umestaarabika zaidi na unajua kukaribisha wageni. Nafikiri ni kutafuta tu sifa ili wakiondoka waseme kwamba pale mambo si haba mazuri.
Kwa hivyo ni mambo na sifa, sio mambo na uhalisia.
Sio uhalisia, nafikiri ni sifa zaidi, maanake mpaka vile vya ndani vinaweza vikatolewa, lakini jana yake pengine watu walilala njaa.
Mm-hmm. Hivi vya wageni hapo sasa nauliza kwa sababu katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, ya Instagram na Facebook pia ya DW Kiswahili tumechapisha video inaonyesha maandalizi ya mashindano ya kimataifa ya baiskeli nchini Rwanda.
Mhm.
Sasa Charo, kumeshuhudiwa hadi miti ya barabarani ikioshwa kwa maji
Mhm. Eh.
kuweza kutoa vumbi ili wageni, labda mimi na wewe tukipata fursa kwenda mahala pale tusipatepate vumbi.
Mhm. Mhm.
Sasa baadhi ya wafuatiliaji wetu wamekerwa sana na hatua hii.
Wanasemaje?
Hassan Venga anasema afadhali wao Tanzania tulideki lami alipokuja Obama mwaka 2013.
Mhm.
Didi Spare anasema hii ni kazi gani watu wanafanyishwa? Inafaa kushika viongozi wa Afrika wote na kuwacharaza kwa fimbo. Na CD anasema bara letu la Afrika ni kama lililolaaniwa kwa kweli, maana haya sasa hayaingia akilini, ni kazi gani watu wanafanyishwa?
Lakini hiyo ya kuosha paka miti jamani.
Aha, lazima mkifika muone mandhari ya kuvutia, sio?
Aha.
Wewe umesema hata nyumbani unatoa vya ndani. Sasa mwenzako anataka kuvutia watu nchini
Kuna glasi nyingine hazitumiki mpaka wageni peke yake, na ukijaribu kugusa moja tu utakiona cha mtema kuni.
za wageni. Ndio hali hiyo hiyo hapo sasa.
Haya, kuna lengine.
Na mnaona tusome maoni ya wafuatiliaji wetu.
Haya, huyu ni Chenza Evord, ujumbe ambao umetufikia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram na YouTube. Yanasema Malawi ni nchi ndogo sana na yenye uchumi mdogo, lakini inatufundisha ukomavu wa mambo yafuatayo. Moja, wanayo tume huru ya uchaguzi ambayo iko huru kumtangaza yeyote aliyeshinda hata kama ni mpinzani. Pili, rais aliyekuwa madarakani kukubali kushindwa kwa moyo mmoja mara baada ya tume huru kumtangaza mshindi bila umwagaji wa damu. Hili swala linatuvutia sana tulio wengi kupiga kura, kama nchi zote zingekuwa na demokrasia ya kweli namna hii. Tatu, wanapambania uongozi kwa ajili ya maslahi ya wananchi wao kwanza na sio maslahi binafsi. Hapo hapo, haya ni maoni yako e bwana.
Huyo ametoa uchanganuzi ya kina.
Malawi mnafanya kweli na wala
Aha.
hamuigizi. Safi sana e bwana. Chenza inabidi uende Malawi ndani, uende ndani Lilongwe huko kila mahali.
Lakini inatia moyo pia kuona kwamba demokrasia imetawala, sio?
Inatia moyo, inatia moyo. Lakini kusema kwamba maslahi ni ya wananchi kwanza, haya.
Na Mirashi ama ni Miraji huu Mishami wa Lilongwe, Malawi, anasema muda wa kutangaza matokeo amebadilisha, ila hapa Lilongwe biashara zimesimama, watu wamefunga maduka, benki zote zimefungwa na ulinzi umeimarishwa sana. Kasongo anasema viongozi wa Kiafrika wanaoachia madaraka kwa hiari wanastahili kupata tuzo ya amani.
Nzoye Saba Jean Claude, ninawapata vyema kwa utulivu mkubwa Deutsche Welle Kiswahili kwa habari zenu za ulimwengu jioni hii nikiwa Bujumbura, Burundi. Asante sana. Benjamin Puka kutoka njia panda Himo, Kilimanjaro, Tanzania, anasema mkutano huo wa viongozi mbalimbali ulimwenguni unaendelea huko New York, Marekani. Tuombe umalizie tofauti zilizopo katika mataifa makubwa na madogo.
Amos Samson anasema kwa kile kinachoendelea Malawi ndio demokrasia tunayotaka barani Afrika. Mwanzalima Nkinda wa Ntobo Meatu, Simiyu, Tanzania, anasema Waafrika tuigeni mfano mzuri wa Rais Chakwera. Na Pastor Leonard Kamalebo anasema sisi Afrika tunahitaji tujifikirie kuhusu amani ya kudumu kwetu Kongo. Kila siku kuna kufa watu wasiokuwa na hatia.
Na msikilizaji, hadi hapo basi ndipo tunakamilisha matangazo yetu jioni hii ya leo. Kwa niaba ya mwenzangu Tatu Karema na wale wengine wote tulioshirikiana kuweza kuyafanikisha, msimamizi wa matangazo Selina Mdemo, mimi ni Josephat Charo na kutakia jioni njema. Kwa heri.
Asante sana Josephat Charo hapo hivyo. Na mimi hapa basi sina la ziada na kuelekeza kupokea Kiziba Mkonga. Katika Kiziba Mkonga cha sasa, ukikutana na meseji, simu au picha za kutia mashaka kwa mwenza wako, alafu ukamuuliza huyu ni nani, akisema tu mfanyakazi mwenzangu au ni rafiki tu, basi jiongezee. Usiangalie zaidi maneno yake, mcheki sura yake akiwa anajibu. Ushamdaka mwizi. Ukikutana na meseji, simu au picha za kutia mashaka kwa mwenza wako, alafu ukamuuliza huyu ni nani, akisema tu mfanyakazi mwenzangu au ni rafiki tu, basi jiongezee. Usiangalie zaidi maneno yake, mcheki sura yake akiwa anajibu. Ushamdaka mwizi. The difference between complete and finish when you marry a right woman you are complete. When you marry a wrong woman, you are finished. When you marry a woman who can live within budget, you are completely finished. The difference between complete and finish: when you marry a right woman, you are complete. When you marry a wrong woman, you are finished. When you marry a woman who can't live within a budget, you are completely finished. Maana hela siyo haki, ina furaha ya muda mfupi sana na chozi la muda mrefu. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.